Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Mtiga Abdallah, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Kamila Mbwana, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewakumbusha viongozi wote waliotajwa kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa mujibu wa vyeo na nafasi zao kuhakikisha wanajaza fomu za tamko la rasilimali na madeni na kuzirejesha ofisi za Tume ya Maadili hadi kufika Disemba 31 mwaka huu. Taarifa zaidi inasomwa na Nezia Masinde.
Rais Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kwenye ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, mkoa wa Mjini Magharibi, na kubainisha kuwa maadhimisho hayo yanatoa fursa kwa kujadili kwa kina mustakabali wa nchi, mafanikio ya utekelezaji wa maendeleo kwa ufanisi. Amesema jukumu la kuimarisha misingi ya utawala bora si la serikali na taasisi zake pekee, bali ni la wote, zikiwemo sekta binafsi, asasi za kiraia, asasi za dini, jumuiya za kimataifa, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla. Wote wana wajibu wa kusimamia na kutekeleza misingi ya utawala bora, kuheshimu na kuimarisha maadili, haki za binadamu na kupiga vita rushwa. Aidha, amesema katika kuyatekeleza hayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha taasisi mbalimbali zinazosimamia masuala ya utawala bora nchini, ikiwemo Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Idara ya Utawala Bora.
Maadhimisho haya ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu nchini yanaenda sambamba na kauli mbiu isemayo tuimarishe utawala bora na haki za binadamu kwa kuondoa ubadhirifu na kukuza maadili kwa ustawi wa jamii. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii imelenga katika kusisitiza umuhimu wa kuimarisha misingi ya utawala bora na haki za binadamu, kudhibiti ubadhirifu na kukuza maadili ili wananchi waweze kupata maendeleo yaliyokusudiwa.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Sir Ahmad Rashid, amesema hatua ya viongozi kuzingatia misingi ya utawala bora inachochea ufanisi wa utekelezaji wa mipango ya serikali, kupatikana kwa huduma bora, maendeleo na ustawi wa jamii kwa wananchi.
Takwimu zetu zinaonyesha kuwa hadi tarehe ya jana, tunafunga ofisi tarehe 18, jumla ya viongozi waliorejesha fomu ni 922, sawa na asilimia 36 ya viongozi wanaopaswa kujaza na kuwasilisha fomu. Ingawa tarehe 30 na 31 Disemba itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili, afisi ya tume zitakuwa wazi kuendelea kupokea fomu za viongozi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kuwakumbusha tena viongozi wa umma wajibu wao ili tusije kupindukia muda uliowekwa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Maadhimisho ya Siku ya Maadili ya Haki za Binadamu yamebebwa na kauli mbiu isemayo tuimarishe utawala bora na haki za binadamu kwa kuondoa ubadhirifu na kukuza maadili kwa ustawi wa jamii.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amesema hata sita kuzichukulia hatua kampuni zote zitakazothibitika zimekwamisha mradi wa urasimishaji kwa wananchi. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Silaa ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika kata ya Chanika, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambapo wananchi wametakiwa kujitokeza katika zoezi hilo, ambapo amesema lengo la kuanzisha kliniki ya ardhi ni kuwapunguzia wananchi muda na umbali wa kushughulikia masuala ya ardhi, ikiwemo kutatua changamoto zinazokabili urasimishaji wa ardhi, ikiwemo kupanga na kupima maeneo yanayohitaji leseni za makazi na hati miliki ili kurahisisha gharama za upimaji, kutoa hati na leseni za makazi pamoja na kuboresha miundombinu ya ardhi kwa nchi nzima.
Leo hapa tuko Chanika tukiwa ni moja kati ya utekelezaji wa maagizo niliyoyatoa ya kufanya kliniki za ardhi. Leo mwananchi wa Chanika, mwananchi wa Zingiziwa, mwananchi wa Mvuti, mwananchi wa Buyuni akitoka hapa kwenda kutafuta huduma za ardhi kule kwenye makao makuu ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita 30 mpaka 40. Akifika pale akute afisa naye ametoka, ameenda kwenye kikao, Au ameenda uwandani kukagua kero ya mwananchi mwingine, maana yake siku yake inakuwa imekufa na lazima arudi siku nyingine. Na ndio maana nimeelekeza kwamba kuanzia siku ya tarehe 16 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 12 huduma hii ya kliniki ya ardhi iwe hapa Chanika, ili wananchi wote wa wilaya Ilala wataokuja hapa wapate huduma, lakini wananchi wa maeneo ya karibu wakipata huduma hapa itakuwa ni karibu zaidi na maeneo yao. Na niwaambie wananchi wa Chanika, niwaambie Watanzania wenzangu, ukishamiliki ardhi kwa hati, hasa hizi hati za kidigitali za hapa Dar es Salaam na maeneo mengine tutaenda kufanya baadaye, hakutakuwa na mgogoro wa ardhi sasa na hata baadaye. Wewe haupo, viko vizazi vyako, hakutakuwa na mgogoro wa ardhi. Naomba kusema hapa mbele ya hadhara hii, sitosita kuyachukulia hatua makampuni yote yatayothibitika yamekwamisha mradi wa urasimishaji.
Akitoa takwimu ya mwenendo wa zoezi hilo, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Shukrani Kiando amesema wamekwisha fanya zoezi kama hilo katika wilaya ya Temeke, Kigamboni, Ubungo na sasa wameingia Ilala, ambapo zoezi hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani mwitiko wa wananchi umekuwa ni mkubwa. Sanjari na hayo, amebainisha kuwa mpaka sasa hati za viwanja 5784 zimekwisha tolewa kwa wananchi na migogoro ya ardhi ipatayo 7462 imekwisha patiwa ufumbuzi na kiasi cha shilingi milioni 753 kimekusanywa tangu kuanzishwa kwa zoezi hilo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omari Kipanga ametoa wito kwa vyuo vyote nchini kuhuisha mitaala yao ili iendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia sanjari na kukabiliana na ushindani wa soko la ajira la Afrika Mashariki. Azla Omari ana taarifa zaidi kutokea Arusha.
Wito huo ameutoa mara baada ya kuwatunuku astashahada, stashahada na shahada za fani ya sayansi, teknolojia na uhandisi katika Chuo cha Ufundi Arusha, ambapo amesisitiza vyuo hivyo kutoa elimu ambayo itawezesha wahitimu kushindana na mataifa mengine.
Ni kuendelea kuboresha mitaala kwa kuhuisha mara kwa mara ili iendane na mahitaji ya soko la viwanda. Mitaala hiyo ilenge kutoa elimu bora inayowapa wahitimu uwezo wa kushindana katika soko la ajira au kujiajiri ndani na nje ya nchi, hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikipongeze chuo kwa kuhuisha mitaala 16 na kuandaa mitaala mipya 8.
Akizungumzia maendeleo ya chuo hicho, mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dr. Musa Chacha amesema wamefanikiwa kujenga bweni la wasichana zaidi ya 400 huku ujenzi wa hospitali ya matibabu na kujifunzia wanafunzi imekaribia kukamilika.
Baada ya kukamilika kwa hospitali hii hapo mwakani, tunategemea pengine mwezi wa kwanza wa pili, maana imebaki hatua ya kuprocure vifaa tiba, tuanze kutoa hiyo huduma. Baada ya kukamilika, itatoa huduma ya uchunguzi wa afya, vivyo itatoa huduma ya mama na watoto, mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma za upasuaji, huduma za utoaji dawa kwa wanafunzi, watumishi na jamii nzima ya jiji la Arusha watakaopenda kupata mahitaji hapa chuoni.
Kwa upande wake, Benedict Kiloveri na Kelvin Msafiri, wahitimu wa shahada ya uhandisi ya barabara, wamesema kuwa elimu walioipata itasaidia kuongeza nguvu kwenye ujenzi wa barabara ambazo kwa kiasi kikubwa zinaharibika kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.
Kwa kweli kwa elimu niliyoipata hapa Chuo cha Ufundi Arusha ni elimu nzuri sana na ni elimu ambayo ni ya kwenda kujiajiri mwenyewe, lakini pia ni kuingia moja kwa moja kwenye soko la ajira. Kwa hiyo naamini ya kwamba nitakwenda kuitumia elimu yangu kutatua matatizo yote ya miundombinu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye jamii, lakini pia kusaidia serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, wanakijiji, maeneo ambayo hayapitiki vizuri.
Mradi wa bomba la mafuta linaloanzia Uganda mpaka kufika nchini Tanzania, na ukiangalia lina channel kama sita ambazo kwa pamoja linatutaka sisi ambao tumemaliza kozi hii ya pipe oil and gas kujumuika kwa pamoja na kuweza kufanya Mchanganuo kwa ujumla na kujua bomba litapita sehemu gani na sehemu gani ili kuweza kupitisha huduma hiyo.
Katika mahafali hiyo ya 15 ya Chuo cha Ufundi Arusha wamehitimu 833 ambapo wasichana ni asilimia 21 kwa fani za uhandisi mitambo, uhandisi umeme, uhandisi bomba, uwashi, ujenzi wa barabara, tehama, mawasiliano ya anga, sayansi ya kompyuta, teknolojia ya habari, uhandisi wa vifaa tiba na umeme ya nguvu ya maji na upepo.
Asante sana Hazla Omari kwa taarifa hiyo kutoka Arusha. Watu wawili wakazi wa Mabatini jijini Mwanza wamefariki dunia baada ya kula chakula kinachodhaniwa kuwa na sumu, huku wengine 7 wakinusurika. Taarifa ya Emmanuel Meshak kutoka Mwanza inafafanua zaidi.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataja watu hao kuwa ni Maua Mwilikwa mwenye umri wa miaka 10 aliyefariki akiwa katika hospitali ya kanda ya Bugando, pamoja na Thomas Thomas mwenye umri wa miaka 18 aliyefariki akiwa katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Watu wengine ambao wanaendelea kupata matibabu kwa sababu na wenyewe baada ya tukio hilo wamekuwa wakijisikia afya yao sio nzuri. Ni majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Maua Ibrahim, huyu ana umri wa miaka 56, ni mkazi wa Mabatini. Mwingine ni Eva Jonas miaka 47, mkazi wa Mabatini. Edina Thomas miaka 20, John Thomas miaka 15, Tomison Thomas miaka 13, mwanafunzi wa kidato cha kwanza Mtoni Sekondari. Mwingine ni Glorious Simon mwaka 1 na Alfan Selemani miaka 14, mwanafunzi. Na hawa wanatibiwa katika hospitali ya Bugando. Hali zao zinaendelea kuimarika, ingawa walifikishwa pale hali zao zilikuwa sio nzuri sana. Sasa hivi tunapata taarifa kutoka hospitali kwamba hali zao zinaendelea kuwa nzuri, lakini na wenyewe walipata changamoto kama ambazo ziliwakuta hao wengine ambao walipoteza maisha. Imedaiwa kwamba watu hao walikwenda kununua hiyo mboga katika magenge yaliyoko jirani na makazi wanayoishi kutoka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa akiuza uyoga, ambaye hata hivyo walikuwa wamezoea kununua uyoga kwenye eneo hilo na kutoka kwake. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta huyo mtu ambaye ameuza huyo uyoga aweze kuhojiwa ili tujue huyo uyoga ameupata wapi ambao ameuzia watu na kuleta madhara.
Mutafungwa amesema watu hao wamefikishwa katika hospitali hizo mara baada ya kuanza kutapika na kuharisha kutokana na kula mboga aina ya uyoga. Aidha, Mutafungwa amesema watu wengine wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, ambapo pia jeshi hilo linaendelea kumtafuta mtu aliye.
Asante sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mwanza. Watu wawili wamepoteza maisha na wengine 50 kujeruhiwa katika ajali ya basi dogo aina ya Tata lililokuwa likitoka Kigogo Dar es Salaam kuelekea Mloka Rufiji kupitia njia ya Kisarawe kupinduka na kutumbukia kwenye mto. Taarifa ya Victor Masangu kutoka Pwani inasomwa studio na Nancy Ibrahim.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge alipofika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kuwapa pole na kuwajulia hali za majeruhi hao.
Katika wilaya yetu ya Kisarawe tumepata ajali ya basi dogo lililokuwa likitoka hapa Kisarawe kwenda Mloka. Kwa hali ilivyo, baada ya ajali hiyo, majeruhi waliopatikana ni 50 na majeruhi 7 hali zao zinahitaji huduma ya ziada kwa maana ya kupata rufaa, na hivi sasa tayari wengine wameshaanza kupelekwa hospitali yetu ya Muhimbili pale Moi.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya halmashauri ya Kisarawe amethibitisha vifo vya watu hao na kupokea idadi ya majeruhi 50 ambapo kati yao 7 wamekimbizwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi.
Pata majeruhi 50 na vifo viwili. Majeruhi tumejitahidi kuwatibu kadri ya uwezo wetu na baadhi wanaendelea vizuri na wengine 7 tumeshafanya taratibu za kuwapa referral kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, na waliobakia hapa wengine wanapata huduma udini. Kuna baadhi walikuwa wamepata majeraha madogo madogo, tumeshawaruhusu.
Nao baadhi ya majeruhi walionusurika katika ajali hiyo, akiwemo mama mzazi aliyefiwa na mwanae, wameeleza chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendo kasi, huku kamanda wa polisi mkoa wa Pwani akisema ajali ilihusisha gari lenye namba za usajili T 257 DRZ.
Bahati mbaya kwenye kona gari ilifeli breki, akashindwa kupunguza mwendo, alipokata kona ikalala moja kwa moja na kupinduka ikadumbukia mtoni.
Sasa kufika mbele, yani yule dereva alikuwa anaendesha kwa kasi sana. Yaani mimi kusema kweli nimejistukia nipo kwenye maji. Nilikuwa na mwanangu ana miezi 6. Sasa sijui sasa hivi yupo kwenye hali gani.
Tarehe 18 mwezi wa 12 2023 majira ya saa 9:20 alasiri huko Daru Mzumbwi, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, gari lenye namba za usajili T 275 DRZ, basi aina ya Tata linalofanya safari zake kati ya Kigogo Dar es Salaam na Mloka wilayani Rufiji, ikiendeshwa na Juma Mohamed mwenye umri wa miaka 51, mkazi wa Pugu Dar es Salaam, liliacha barabara na kudumbukia kwenye mto wenye maji na kusababisha vifo kwa watu wawili na majeruhi. Waliofariki katika ajali hiyo ni mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 na 40 na mtoto wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 6.
Asante Victor Masangu pamoja na Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtandao wa jinsia nchini umewakutanisha zaidi ya wanaharakati 30 kutoka mikoa 9 nchini, ikiwa ni katika kufanya tathmini ya utekelezaji wa mikakati ya kupigania haki za wanawake ikiwemo katika uongozi na masuala ya ukatili wa kijinsia, huku mtandao huo ukiwa umeshakamilisha ilani ya uchaguzi kwa ajili ya kuwaongoza wanawake kushiriki chaguzi zijazo. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na wanaharakati hao kutoka mikoa 9 nchini ikiwemo ile inayoongoza kwa vitendo vya ukatili, mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa jinsia nchini TGNP Bi Lilian Liundi amesema katika mkutano huo wamelenga kufanya tathmini ya utekelezaji wa mipango ya kifeminia kutoka maeneo hayo, ambapo pia baada ya tathmini watagawa ilani ya uchaguzi iliyoandaliwa na TGNP ili kuwezesha kuongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi katika chaguzi zinazokuja.
Mwaka unaokuja una mambo mengi makubwa ambayo yanatuhusu sisi wadau wa usawa wa kijinsia. Kwanza kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatamani sana kwamba wanawake washiriki vizuri na waongezeke katika nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa kupitia uchaguzi huu. Kwa tutakuwa na kazi kubwa sana kuendesha mafunzo, kutoa hamasa kwa jamii, na tumeshatoa manifesto, ilani ya wanawake ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambayo tunayo hapa, na hao washiriki wote tutawagaia hiyo ilani ili waone ni masuala gani muhimu ya kuhusu ushiriki wa wanawake katika uongozi ambayo ni ya kutilia uzito.
Kwa upande wake, mwezeshaji katika mafunzo hayo Bernard Kindori amesema moja ya changamoto inayokabili jamii nyingi nchini ni kukosa uelewa masuala ya kifeminia, hivyo wanajikuta wakitafsiri vibaya neno hilo la kifeminia na kuathiri harakati za kumkomboa mwanamke, huku akiomba serikali kuongeza bajeti ili kupigania haki za wanawake.
Dhana ya ufeminia inajaribu kuweka usawa kwa jinsi zote, kwamba wanawake na wanaume waweze kushiriki sawa katika maendeleo, lakini kuondoa zile namna zote ambazo zinakandamiza jinsi moja, aidha iwe ya kiume au ya kike, katika ushiriki wa maendeleo. Hili dhana ya ufeminia inalenga hasa kuleta usawa katika namna zote, katika nyanja zote za maendeleo na kiuchumi.
Naye Fatma Abdulrahmani kutoka kituo cha maarifa cha Kipunguni jijini Dar es Salaam pamoja na wanaharakati wengine kutoka Kigoma na maeneo mengine wamesema katika kipindi kifupi cha utekelezaji wa masuala ya kifeminia wamefanikiwa kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii, ikiwa ni pamoja na uwezeshaji, uundaji wa sera ili kuweza kumkomboa mwanamke kiuchumi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa baadhi ya tamaduni na sheria za kimila zimekuwa zikiwabagua wanawake na kuwaweka vijana na watu wenye ulemavu katika kundi la tegemezi na wasioweza kumiliki ardhi pamoja na mali nyingine, hali inayodhorotesha mchango wao katika shughuli mbalimbali za maendeleo nchini. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la My Legacy Fortunata Tem wakati wa warsha ya siku tatu, lengo likiwa ni kuhimiza umuhimu wa umiliki wa ardhi kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu, ambapo pia amesema kundi hilo limekuwa likipitia changamoto mbalimbali katika kufikia haki zao za msingi.
Tumeanza mafunzo ya siku 3 kwa ajili ya kuangalia haki za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika upatikanaji wa ardhi na properties nyingine. Na lengo letu hasa ni kuweza kushirikiana na wadau wengine wenye kuangalia haki za makundi haya kama sehemu ya kutekeleza mradi wetu wa kuboresha maeneo ya makazi pamoja na maeneo ya kujifunzia kwa maana ya shule.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya mawakili vijana ambaye pia ni mratibu wa mashirika ya vijana Tanzania Bara, Rogers Fungoni, amesema lengo ni kuwajengea uwezo wadau wa maendeleo katika kutetea na kupigania haki za msingi za kundi hilo ili kulinda usawa ndani ya jamii.
Tumekuwa katika warsha hii ya siku tatu ya ndugu zetu wa My Legacy kwa kwenda kuangalia swala zima la ardhi, lakini pia tukiangalia haki ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kumiliki ardhi. Swala hili ni la msingi sana na nitumie fursa hii kwanza kupongeza jitihada za wenzetu wa My Legacy, lakini pia hata hatua waliochukua ya kutushirikisha wadau wengine mbalimbali kwa maana ya mashirika mengine, lakini hata watekelezaji pia wa sheria kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba sasa na sisi tuwe sehemu ya mchakato wa kuhakikisha kwamba tunafanya uchechemuzi ya kuhakikisha makundi haya yaliyotajwa yanapata haki yao ya msingi ya kumiliki ardhi.
Naye mwakilishi wa walemavu Mrisho Bilali ameiomba serikali kuendelea kusimamia kundi hilo na kuhakikisha haki zao za msingi zinapatikana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha misaada inayotolewa inawafikia walengwa kwa wakati.
Asante Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Waandishi wa habari wa kutoka mikoa minne ya Tabora, Geita, Simiyu na Shinyanga wametakiwa kutumia takwimu za matokeo ya sensa kwa usahihi ili kuleta tija kwa jamii. Mwamvita Isa ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza na waandishi wa habari kutoka mikoa minne ya Tabora, Geita, Simiyu na Shinyanga katika semina ya uwasilishaji na uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kamisa wa sensa ya watu na makazi Anna Makinda amesema mafunzo hayo yatawasaidia waandishi kujua namna bora ya kutumia takwimu hizo katika kuandaa habari.
Ni wajibu wetu pia kuwapa yale yaliyotokea kusudi wawe na knowledge, wawe na uelewa wa wazi nini wanachopasa kutangaza, na kwa sababu sensa hii zinaenda mpaka ngazi ya chini kabisa, wakienda kule kwa kupitia mujibu wa sensa waweze kuona yale ambayo sensa imefanya, kwa kuwawezesha wakifika mahali wataona kile kinachotakiwa. Mwandishi wa habari akisema ovyo, basi tunapambana naye. Sasa huwezi kusema ovyo, ni takwimu. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mtabidi mkubali mambo mengine watakayoandika. Yanaweza asipendeze masikio, lakini ndio yalivyo kwenye takwimu. Kwa hiyo haya ndio maisha ya kuvumiliana, na ndio maana tunawafundisha hawa.
Awali akifungua mafunzo hayo ya siku mbili, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mdeme amesema hivi sasa ni wakati wa kuwasilisha matokeo hayo ya sensa kwa wananchi kwa weledi kupitia taaluma ya habari.
Baada ya mafunzo haya mkayatangaze, waandishi wa habari. Tunawaomba sana sana sana, matokeo ya sensa ya mikoa yetu na kufanya uchambuzi kuonesha matokeo hayo yanatoa ujumbe gani katika mustakabali mzima wa ustawi wa wananchi. Kwanza mkaoneshe safari yetu ya maendeleo, tumefikia tulikotoka kwa kuonesha tulikuwa wapi mwaka 1967 na mwaka 2022 tumefika wapi.
Mafunzo haya yatawasaidia kupata takwimu sahihi ambazo zitakwenda kupitia vyombo mbalimbali kuwafikia wananchi walio wengi, kwa sababu tunaamini kabisa kalamu zao na vinywa vyao vinafika maeneo mengi tofauti hata na sisi viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tunawategemea sana, ni sisi tunawategemea mno katika shughuli zetu za kila siku. Yaani taifa liko mikononi mwenu, mkae mfahamu hivyo.
Akitoa taarifa ya matokeo ya sensa, mratibu ya sensa ya watu na makazi mkoa wa Shinyanga Eludi Kamendu amesema lengo la mafunzo hayo kwa waandishi wa habari, huku mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga Grayson Kakuru amesema mafunzo hayo yataenda kuwasaidia kupata takwimu sahihi ambazo zitawasaidia kuandika habari kwa usahihi.
Lengo la mafunzo haya ya siku mbili ni kujengea uwezo vyombo vyetu vya habari nchini katika kuchambua, kutafsiri matokeo ya sensa ya watu na makazi ili waweze kutekeleza majukumu yao ambayo ni pamoja na kuelimisha na kuhabarisha umma kuhusu matokeo hayo na kuhamasisha matumizi yake kwa ufanisi na weledi.
Vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa sana katika kuandika habari ambazo zitakuwa na chachu ya maendeleo, ambao bila kuwa na takwimu sahihi tutakuwa tunafanya upotoshaji katika jamii. Kwa hiyo mafunzo haya sisi kwetu yatakuwa ni muhimu sana kuandika habari zetu kwa usahihi zaidi.
Kama ilivyokuwa wakati wa kuhamasisha wananchi kushiriki sensa, hivi sasa ni wakati wa kuyawasilisha matokeo ya sensa kwa wananchi kwa weledi kupitia taaluma yenu ya habari, na ndiyo kusudi kubwa la mafunzo.
Wafanyakazi wa kampuni ya Tigo kwa pamoja wametoa msaada wa vitu mbalimbali vikiwemo vyakula na vifaa vya waathiriwa wa mafuriko yaliyotokea katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Taarifa iliyoandaliwa na Ellen Manyangu inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akikabidhi vifaa hivyo, meneja wa Tigo kanda ya Kaskazini Danieli Mainoya ameeleza namna walivyoguswa na tukio hilo na kuchangia kufikia uamuzi wa kutoa msaada kusaidia waathiriwa hao.
Tigo kama kampuni ya biashara ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo baada ya hili tukio kutokea ambalo limegharimu maisha ya Watanzania, lakini pia limesababisha majeraha na uharibifu wa mali, Tigo kama sehemu ya jamii tumeona na sisi tuweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kwa kuweza kutoa vifaa mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia wale wahanga wa mafuriko. Tumetoa maji ya kunywa. Kama tunavyoelewa, mafuriko yameharibu pia na miundombinu. Kwa hiyo tumetoa maji ambayo yanaweza kusaidia watu kunywa maji ya kunywa kwa ajili ya afya bora, lakini pia tumetoa magodoro kwa ajili ya kuwasaidia wale wahanga ambao wamepoteza makazi, lakini pia tumetoa blanketi kwa ajili ya kujikinga na baridi na kuweza kutumika katika yale maeneo ambao wahanga wa mafuriko wapo.
Akitoa shukrani, mkuu wa wilaya ya Hanang Janeti Mayanja amesema msaada uliotolewa na Tigo umegusa waathiriwa kwa kiasi kikubwa, hasa katika kuzingatia mahitaji yao. Aidha, amehamasisha taasisi nyingine na watu binafsi kuiga mfano wa Tigo kujitolea kwa chochote watakachojaliwa ili kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko.
Serikali inachukua nafasi hii kushukuru sana kampuni ya Tigo ambayo leo imefika hapa Hanang kuja kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya wahitaji wa mafuriko, na tumepokea maji ya kunywa, tumepokea mablangeti, tumepokea magodoro ya waathirika waliokumbwa na mafuriko tarehe 3. Kama tunavyojua, wengine walipoteza makazi, wengine nyumba zao zilibomoka, na wengine pia nyumba zao ziliingia maji na tope. Kwa hiyo pia kimsingi kuna mahitaji ambayo walikuwa nayo ambayo yalikuwa yamepotea, ambayo hakuwezekana tena kufaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Maji haya, mablangeti haya na magodoro haya yanaenda kuongeza chachu, yanaenda kuongeza nguvu. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wakati tukio hili linatokea alichukua hatua kadhaa, hasa katika kuhakikisha mahitaji ya msingi ya chakula, malazi na madawa yanapatikana kwa wale wote ambao walikuwa wamekumbwa na hili tatizo.
Asante sana Helen Manyangu pamoja na Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Mtiga Abdallah. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.